Ajiandae Mheshimiwa Nusrat.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipatia nafasi. Nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa kazi kubwa ambao wamekuwa wakifanya, lakini wapongeze pia watendaji wote wa wizara na taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Wanafanya kazi nzuri na sisi sote tunaona. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya Wizara ya Fedha ni kubwa na wao wenyewe wameidadavua katika ripoti yao, katika taarifa ambao wamewasilisha ni nyingi na ni kubwa na wanafanya vizuri. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ninayo mambo kama mawili au matatu ambayo nitajaribu kuzungumzia kwa kifupi. Jambo la kwanza, nataka nianzie kwenye eneo la bima. Bima, kuna bima ya lazima na kuna bima za hiari. Hasa kwenye eneo la bima hapa katika nchi yetu, yapo magari ya serikali hayana bima. Yapo majengo ya serikali hayana bima. Yapo majengo ya kibiashara hayana bima. Matokeo yake ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Sasa hivi ajali nyingi zinazotokea barabarani, zingine nyingi zinasababishwa na madereva wanaoendesha magari ya serikali. Sasa matokeo yake magari yale yanawagonga watu, yanagonga mali za watu binafsi, yanasababisha hasara kubwa. Kwa utaratibu wa nchi zote, gari ikikugonga au ikagonga mali au ikaleta hasara yoyote, yule anayepata hasara anatakiwa afidiwe na bima. Kwa utaratibu wa sasa hivi wa magari ya serikali ambayo hayana bima, maana yake nini? Wale wanaogongwa wanapata hasara, hawana mahali kwa kujitetea wala kwa kuomba fidia. Sasa hili sio zuri. Katika serikali zetu mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Zanzibar, Zanzibar wameliona na wamerekebisha sheria, magari yao yote ya serikali yanalipa bima ya lazima ili yakisababisha hasara watu waweze kufidiwa. Sisi Tanzania bara bado, sisi huku bado. Nadhani umefika wakati tuangalie hii. Watu wanaathirika, watu wanaumia, watu wanapata majanga mengi na hakuna fidia. Juzi tumeshuhudia kwenye jengo la kibiashara la hifadhi ya jamii pale Dar es Salaam, lifti imedondoka na watu wameenda mpaka chini, wameumia, hawana mahali pa kuomba fidia. Sasa hii lazima wizara ilitazame na ione kwamba kuna haja ya kuja na mfumo wa kuhakikisha kwamba magari yote ya serikali, majengo ya kibiashara na mengine yote yaweze kupata bima ya lazima ili kujikinga na majanga. Mwaka jana Mheshimiwa Waziri ulifanya kazi nzuri na mimi tulikupongeza kabisa. Mwaka jana kwenye bunge hili hili, aya ya 113 kwenye sheria ya bima sura 394 ulisema hivi: napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya bima kwa kuongeza wigo wa bima ya lazima, yani mandatory insurance, kwa kujumuisha masoko ya umma, majengo ya biashara, bidhaa zote zinazoingizwa kutoka nje, vyombo vya baharini na vivuko. Hatua hii ina malengo ya kuimarisha ushirikishwaji wa kifedha, yani financial inclusion, na kuleta matumizi sawia ya bima. Mwisho wa kunukuu. Sasa hii ulileta nzuri, tukakupongeza Mheshimiwa Waziri. Toka financial bill ile imepitishwa mwaka jana mpaka leo hii hamjaanza kuifanyia kazi. Kanuni bado hazijatoka. Kwa nini? Sasa kazi tuliyoifanya mwaka jana mpaka sasa hivi bado hamjaleta kanuni. Sasa kanuni hizi tungependa Mheshimiwa Waziri mzilete, mzifanyie kazi. Mwaka umemalizika, maana hii sheria haijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ni vizuri mkaifanyia kazi, ikaanza kufanya kazi, ili sasa ndio pale nasema tuongeze sasa magari yote ya umma yanayosababisha ajali barabarani yawe na bima ya lazima, ili nayo hiyo sasa wananchi waweze kunufaika, waweze kupata ile hasara wanaoipata, waweze kufidiwa. Kwa hiyo hili ni swala ambalo mimi nimeona ni la msingi sana na ni muhimu mkalifanyia kazi.
Eneo la pili ambalo ningependa Wizara ya Fedha mlifanyie kazi ni kuiangalia upya sheria ya fedha za umma sura 348. Sheria ile, Mheshimiwa Waziri, inasema ilitungwa mwaka 2001 na kuna marekebisho kadhaa yamefanyika mpaka mwaka 2020. Marekebisho yale yote ukiangalia, sheria ile inasema lengo la sheria ni kuleta usimamizi mzuri wa makusanyo na matumizi ya fedha za umma na kulipa bunge madaraka ya kusimamia fedha za umma. Hasa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, tulipofika sasa hivi ukiitafsiri maana ya ile ni kwamba inazungumzia cash budget, inazungumzia fedha taslimu. Sasa hivi uwanja mpana tunaouzungumzia kwenye usimamizi wa fedha za umma tunazungumzia kwa mapana, yani financial management, sio cash. Financial management. Sasa financial management ni zaidi ya hii sheria inavyosema. Financial management kwangu mimi ninavyoona, sheria hii sasa tuiongezee meno, tuiongezee upana, tuitazame upya ili sasa financial management iwe ndio msingi wa hii sheria ambayo tunaizungumzia ya mwaka 2001. Maanake sasa miaka 23 imeshapitwa na wakati, ni wazi mambo mengi yamebadilika. Kwa hiyo sheria hiyo inatakiwa iangalie uandaaji na usimamizi wa bajeti ya nchi. Hii sheria inatakiwa iseme. Lakini sheria hii inatakiwa iseme usimamizi wa mapato na matumizi ambayo ndio inasema sasa hivi. Sheria hii inatakiwa iangalie mipango ya kodi mbalimbali na usimamizi wa mali zake. Hii sheria lazima iseme. Sheria hii inatakiwa pia kubainisha na kuangalia namna tutakavyoitumia katika kudhibiti hali ya baadaye, yani forecasting. Tutaforecast mambo mbalimbali yanayojitokeza kwenye dunia, mabadiliko mbalimbali yanayojitokeza. Hii sheria inatakiwa iwe ndio msingi wa kuweza kuforecast, kuangalia nini tunatakiwa kufanya. Lakini zaidi ya hapo, kutafuta vyanzo vya mapato vipya, sheria inatakiwa ituonyeshe. Lakini zaidi ya hapo, kufanya maamuzi ya ushirikiano, yani kuangalia kama merger na acquisition na mambo mengine mengi, kuangalia madeni ya taifa na mali za taifa.
Asante,
Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja, lakini naamini Mheshimiwa Waziri ataenda kuiangalia hii sheria ili iwe ya muhimu zaidi.
asante, asante.
Asante sana, nashukuru sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.